Tuelekee Bonde la Ufa. Ni kwamba wenyeji wa maeneo ya Karuna, Meibeki, kaunti ya Uasin Gishu wameandamana wakilalamikia kutopata huduma msingi za afya katika eneo hilo. Aidha, wamiliki wa nyumba za kukodisha kwa muda mfupi almaarufu Airbnb wametakiwa kujisajili na asasi husika za serikali ili kuimarisha ulipaji wa kodi kando na kuondoa ushindani mbaya katika biashara hiyo. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ametuandalia mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Shughuli za kawaida zilisitishwa katika zahanati ya Meibeki, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya wenyeji wenye ghadhabu kuandamana wakilalamikia huduma duni za matibabu.
Hospitali zetu ni tuko nazo hapa sote, hospitali karibu 20 na kitu, hatuna hata health center hata moja. So tunasema kwamba tumeumia kwa muda mrefu sana, na sisi ni wapigaji kura kama watu yote. So tunataka kusema kwamba kwa kila mwezi tumezika watu karibu 20. Hata ingekuwa ni afadhali hospitali zetu kwa karibu, huyo mtu ingeokolewa.
Hapa walitransfer daktari hawaku upgrade hospitali.
bana,
Kando na sisi kuwa na ambulance, hakuna kazi inafanyika.
Aidha, walilalamikia ukosefu wa dawa kando na uchache wa wahudumu wa afya, hali ambayo inaathiri utoaji wa huduma za afya.
Mtu akifika hapa hawezi pata dawa, anaambiwa dawa hakuna. Madaktari weekend hawako. Usiku mtu akikonjeka inabidi mtu anakimbishwa Eldoret.
Na kwingineko, kufuatia ongezeko la ajali barabarani, mamlaka ya usafiri nchini NTSA ilihamasisha waendeshaji bodaboda kuhusu mbinu za kuimarisha usalama wanapokuwa kazini, huku sekta ya bodaboda ikisemekana kuchangia kiwango kikubwa cha ajali.
Statistics ya accidents wenye wana lead ni watu ya bodaboda followed by pedestrians. Hiyo ni mzuri. Kama saa hii tumepoteza wana bodaboda zaidi ya 1200.
Inafika wakati mwingine unapata kwamba hata wale wenye magari wanadhulumu wale watu wa pikipiki. Kwa hivyo nilikuwa nasema wote waheshimiane, wajue hata kuna watu wa pikipiki wako serious na watu wale wa pikipiki waheshimu magari za watu.
Hatimaye wamiliki wa nyumba za kukodisha kwa muda mfupi, yani Airbnb, wametakiwa kusajiliwa na hazina ya utalii ili kuweza kulipia 2% ya ushuru wa utalii, kando na kuondoa ushindani mbaya katika sekta hiyo.
The levy fund, which is 2% of the product that we get here, goes into product development. And the stakeholders are really eager to discuss about solutions that generates from the partnership.
Kwa mujibu wa bodi hiyo, ni nyumba 400 pekee nchini zilizosajiliwa, ilhali kuna nyumba zaidi ya 40,000 katika miji mikuu nchini. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.